Hello, hello, hello. Rafiki, asante kwa kuwa sehemu ya familia hii ya Next Level Mentality. Ni wiki nyingine tena na tuna episode nyingine kabisa mpya ambayo tunaendelea nayo wiki hii. Endelea kuwa mwanafunzi bora. Karibu darasani tujifunze. Naamini itakuwa ni wiki ya baraka na itakuwa ni episode yenye kukubariki wewe na maisha yako na yenye kukupa ufahamu bora kabisa wa neno la Mungu. Karibu darasani, karibu tujifunze. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kumkaribisha mwingine pia. Usisahau kusubscribe, like na kucomment pale ambapo unaona umebarikiwa. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Ya, nafikiri tunaweza kuanza. Watakao kuja watatukuta. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako nyingi na uaminifu ambao unadhihirisha na umedhihirisha katika Kristo. Tumepata nafasi nzuri ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna confusion katika kupokea kwetu, hakuna confusion katika kutoa. Tunajifunza na kupokea ufunuo wa neno lako kwa uwazi zaidi. Kile ambacho maandiko yameweka wazi ndio tunachokiona. Tunaona ile nia ya Mungu kwenye maandiko ikiwa wazi katika macho yetu na masikio yetu, ili mwisho wa siku tuweze kutenda na kuenenda kama wewe unavyotaka tuenende, tuweze kuyatimiza makusudi yako makamilifu hapa duniani, katika jina la Yesu, amen. Ya, karibu kwenye session yetu ya 10 na ngapi? 13. Tukiwa tunajifunza Introduction to God's Plan for Salvation, utangulizi kuhusu mpango wa Mungu juu ya wokovu, ambao tulikuwa tumeanza kudeal na mambo gani ambayo tumepokea tulipoamini, things we have received when we believed, ambao tumeona mambo kadhaa. Tumeona mambo kadhaa ambayo ni tulisema mwamini amehesabiwa haki na ni mwenye haki. Kwa hiyo tulikuwa tuna discuss haki kwa muda mrefu, kuanzia kwenye haki ni nini, haki inapatikanaje, ala kuna uhusiano gani wa haki na matendo, ambao Yakobo James alituweka pale tukakaa muda wa kutosha. Kwa hiyo Yakobo alituweka kama wiki mbili hivi, tunakwenda na kurudi Agano la Kale, Agano Jipya kwa maana ya vitabu. Tulimchambua Ibrahim sana, tukamchambua nani huyu, tukamchambua aitwa nani huyo mdada Rahabu, and then tuka close ya kwamba tunahesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Lakini haina maana haki mtu aliyehesabiwa haki kwa imani matendo yake hayahitajiki au si ya muhimu. Na tukaona ya kwamba yana umuhimu sana kiasi kwamba hata Yakobo anasema imani ile ikiwa na matendo itamuokoa mtu mwenye uhitaji. Na tumefanya good study on that kwa kutumia Ibrahim kwa maana ya Mwanzo 15 na Mwanzo 22 na Rahabu kwenye Yoshua 2. Kwa tumefanya study ya kutosha hapo. Yes, in fact hakuna kutosha ya mwisho, lakini tunaendelea kujifunza. Lakini leo nataka tuende kidogo kwenye concept nyingine ya inazungumza mambo ambayo tumepokea tulipomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tutadeal na a believer is sanctified and holy. Mwamini ameoshwa na ni mtakatifu, au ametakaswa na kuoshwa, sanctified and holy. Kidogo neno sanctification inasumbua watu wengi, lakini tutapata muda wa kufanya study ya kusanctify ni nini, kufanywa holy ni kitu gani, kufanywa mtakatifu ni kitu gani. Ni jambo ambalo Mungu analifanya kila siku au Mungu amelifanya mara moja? Kwenye kazi ya kwanza iliyomfanya Yesu aje duniani au job description ya Yesu utaiona kwenye Mathayo 1 mstari wa 21, ambayo ilikuwa explained kwenye Old Testament na malaika akamention akataja mara ya kwanza kwenye Mathayo 1:21 akiwa anaongea na Yusufu, Anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sin. Kwa kuna uhusiano wa neno save na sins. Kwa wokovu au kuokolewa inahusiana na dhambi. Kwa hiyo ukishataja neno kutakaswa au kuoshwa, moja kwa moja ni rahisi to relate na dhambi. Lakini unaweza kuangalia kwa upana, is it about sin au something else? Lakini kazi maalum sema iliyomleta Yesu kufa na kufufuka ni kwa ajili ya dhambi, na ameelezea hapa job description yake. Actually huwa anauliza a bit of a challenging question, kwa nini Yesu Isaya amemtabiri kama Emmanuel, lakini malaika hapa amesema mtamwita jina lake Yesu, na wakapiki Yesu, hawakuchukua Emmanuel? Sababu Isaya amesema ataitwa jina lake Emmanuel, Isaya 7:14. Kwa nini malaika hajapiki kwa prophet Isaya? Lakini tunaona Emmanuel is not used as a name. Kwa nini? Kwa sababu japokuwa Emmanuel na Jesus au Yeshua, Emmanuel na Yeshua zote zinazungumza habari za ukombozi wa mwanadamu, lakini Emmanuel ni temporary compared to Yeshua. Nitaelezea vizuri. Mungu ni Mungu wa kuokoa. Ukisoma kwenye maandiko ya Agano la Kale, hiyo statement utaikuta mara nyingi. Yona kwenye Yona 2:9 anasemaje? Salvation belongs to God. Kwa wokovu ni wa Mungu. Basically Mungu ni mwokozi. Hiyo ni permanent job yake. Actually hata mnasoma stories za kutoka Misri kwenda Kanani zote ni ina signify masuala ya wokovu. Ujenzi wa safina masuala ya wokovu. Ujenzi wa hema ya kukutania masuala ya wokovu. Kwa Mungu ni mwokozi, hiyo ni permanent state yake. He's not going to change that. He was, he is, he will always be. He saved, he saves, he is always saved. He is a savior. Kwa malaika alisema mtamwita jina lake Yesu. You can think amecontradict na Isaya. Lakini no, Isaya aliona temporary state of Jesus. Temporary state of Jesus maana yake nini? Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Okay, kwa sababu sisi hatukuwepo, tukisema Mungu pamoja nasi tutakuwa hatuko sawa, kwa sababu kwa maana ya kuwepo kule anapozungumzia Isaya ni incarnation, kumwilishwa kwa Mungu, Mungu kuchukua mwili, si ndio? Lakini sasa hivi Mungu yuko katika mwili. Sasa Yesu, habari ya saa hizi? Umekula ugali leo? Na samaki watano hapa. Hey, hey. Sema nichemshie, mimi sipendi ya kuoka. Nimekula sana na akina Petro. Yeah, Jesus not today physically present, kwa maana ya yeye katika mwili wake, lakini tuliuona, Yohana anasema tuliuona utukufu wake, mwana amefanyika mwili. Kwa kule kufanyika mwili ambao tumeiona kwenye Yohana 1:14, ambaye neno alifanyika mwili. Ile kufanyika mwili hakuendelea kubaki katika mwili pamoja na wanadamu forever. Actually sisi hatushangilii zaidi Emmanuel kwa sababu sio reality kwetu. Yesu hayuko pamoja among us leo, kwa maana anakaa hapo mnapiga story habari za saa hizi nini na nini, nazungumza physicality kabisa. Kwa Yohana aliona ile Isaya aliona ile physicality, Emmanuel, God among men. Actually sisi leo tuna glory au tunamtukuza Mungu sio kwa Emmanuel. Sasa sipati neno la Kiebrania au la Kigiriki la Mungu kuwa ndani. Basically sisi hatuoni zaidi Emmanuel, tunaona God in us, not God among or with us. Iko tofauti eh? Kwa hiyo Kama angeendelea kuitwa Emmanuel, maana yake inabidi awe confined kwenye mwili, akae ulimwenguni forever. Then itakuwa Mungu yuko pamoja na sisi na yule pale. Hatusemi hayuko pamoja na sisi kwa sababu hawi controlled na physical body. Yes, lakini can I show asiyeamini kwamba Yesu amekaa pale? Piga naye story. Eh? Umeelewa maana yake? In fact, sasa hivi akitenda kazi, anatenda kazi kupitia sisi. Sawa eh? So he's still here but now not himself there in us. Sawa eh? Kwa hiyo Yesu bado anaendelea kutenda kazi yake, lakini anatenda kazi ndani yetu kwa sababu sisi tumefanyika makao yake. Lakini tunautukuza Mungu ndani yetu kuliko Mungu pamoja nasi, kwa sababu Yohana na wenzake waliona Mungu pamoja nasi. Sisi hatujaona Mungu pamoja nasi, kwa maana ya physical presence of God. In fact, kama Yesu leo akionekana physically tunaita a miracle, si ndio? Eh? Tunasema supernatural appearance, si ndio? Lakini kwa Wayahudi, in fact, kuzaliwa katika mwili ilikuwa supernatural, lakini kuendelea kuwa katika mwili waliona ni kitu cha kawaida. Ukitaka kukutana naye, sasa ofisi yake sehemu fulani, yuko mahali fulani. In fact, hata Yuda Iskariote alipotaka wamkamate alijua vijiwe vyake. Kaelekea wapi? Getsemane. Sasa hizi atakuwa anapiga dua. Umeona eh? So there is that physicality. Kwa hiyo kwa nini malaika alipick Yeshua? Tumeshaelewa maana yake? Kwa sababu that's a permanent name of God. He serves forever. That's his work. Lakini ile interruption ya Mungu kuchukua mwili na kutokuwepo katika mwili, pale muda unaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Umeelewa eh? Kwa hiyo Isaya hakuona jina lake particularly. Aliona nini? State yake, hali. Umeelewa eh? Aliona hali aliyokuwa nayo. Alimwona Mungu katika mwili. Na hiyo unajua amepiki wapi? Kwa Musa. Musa ndo ameandika Mungu chukua mwili mara nyingi. In fact, Musa wakati anatengeneza hema ya kukutania aliambiweje? Atengeneze mfano wa kile alichokiona. Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 40 pia na mstari wa 8 na mstari wa 40. Atengeneze kama alivyoona. In fact, kuna kitu alikiona, lakini alichotengeneza anatengeneza mfano wa kile alichokiona. Kwa kile ilikuwa ni symbol of something he saw. Mfano wa kitu alichokiona. Ambacho kile alichokiona ni spiritual, lakini akajenga kwenye object kutry kuelezea Wayahudi nini Mungu anakifanya. Alafu maelezo ya Mungu wakati anajenga alimwambiaje? Nipate kukaa pamoja nao. Si ndio? Nipate kukaa pamoja nao. Kwa hema ya kukutania ina signify God among men. Now, hiyo ilikuwa ni how Moses presented, namna Musa alipresent. Kwa hema ya kukutania, alafu ikaja kitu kingine baadaye ikaimarishwa, ikatengenezwa ikawa bora, ikaitwa nini? Hekalu. Which is wote tunajua kwamba Stefano alipigwa mawe aliposema Mungu akae hekaluni. Ina maana hiyo physical ilikuwa sio yenyewe, ilikuwa ni shadow, kivuli cha kitu chenyewe. Mungu anataka kukaa pamoja na wanadamu na eventually akae ndani ya mwanadamu. Sawa eh? Kwa alimpiga mawe. Na in fact Yesu wakati anakufa, kwa sababu practically alikuwa anaonyesha kwamba hichi ambacho mlikuwa mmekijenga kina signify something I'll do in resurrection. Alipokufa pazia la hekalu lilipasuka, kuonyesha kwamba patakatifu pa patakatifu pa kimwili Mungu hakuwa ndani. Washikaji wakaenda wakashona tena ili dini ibaki ya nini? Mungu yuko humu ndani na tumwinamie, pem, tumpe sadaka, tumpe sadaka. Sadaka za kuteketezwa. Anasema Mungu hakai mahali, kwa sababu pazia lilipasuka chwa. Akasema jamani, kuna maboksi. Wayahudi akasema haiwezekani, miaka 46 tumejenga alafu isiwe significance, kwa sababu ilikuwa inaua significance ya nini? Ya temple. Wangeweza kukutana pale kama ambavyo tunakutana leo kanisani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwenye objects. Lakini wakabakiza nini?
Objects. Wakabakiza vitu, wakabakiza vivuli. Na ilikuwa, unajua kitu kifanyika muda mrefu, kurekebisha ni kazi. Watu walipigwa, waliuawa. Wakiwa kuna nani? Wakina Stefano. Walimsagia meno. Kwa nini? Mungu akae mahali aliyojengwa mikono ya wanadamu. Ina maana Mungu anakaa mahali alipopajenga mwenyewe, ambayo ni nini? Mwamini. Sawa eh? Ambayo amejenga kwenye kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo unaona primary purpose ya Yesu kuja ni kudeal na issue ya mwanadamu aliyokuwa yuko, ambayo ni katika dhambi. Why so important? Kwa sababu kwa Wayahudi ambao wamekaa chini ya sheria wanajua Mungu ni mtakatifu sana kiasi kwamba hawezi kukaa mahali pachafu. Mara nyingi wakiwaza uchafu wanawaza zaidi ya physical, wanawaza nini? Sin and sin conscious. Kwa hiyo Mungu anakuja kudeal na kiambaza kinachotutenga na Mungu ambayo nini? Dhambi. Hiyo ndo essence ya nini? Ya kutakaswa na kuoshwa. Umeona eh? Hiyo ndo essence, hiyo ndo sababu maneno kutakaswa au kuoshwa inaleta sense. So basically Wayahudi wakienda hekaluni, kama sasa hivi wanafanya misikitini, wanafanya nini? Wanajitahidi kujisafisha. Na ukweli ni kwamba huko kujisafisha kwingi na kunawa miguu na kuingia kwenye hekalu inasafisha tu kwa nje, lakini I can tell you haiondoi sin conscious. Mtu anaweza akawa amenawa mikono na kuosha miguu, amefuta na huku akaingia yuko msikitini au hekaluni na akawaza dhambi na akajiona mwenye dhambi. Practically wangejiwaza, mbona mnakaaga hapa na ninawaza dhambi, sijawahi kupigwa shoti na mahali hapa ni patakatifu. Nani amewahi kukaa kanisani akawaza dhambi? Uliwaza dhambi gani mtumishi wa Bwana? Umeona eh? Like what? Umeona eh? Okay, nani alikufa? Ndio maana washangaaga watu kidogo wanaposomaga vibaya Wakorintho wa kwanza 11. Kwa hiyo kwenye kutoa meza ya Bwana unaambiwa jitafakari mpendwa. Anasema damu hii inatolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na wanasema kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ila wenye dhambi hawaruhusiwi kunywa. Kwa hiyo wanapewa watakatifu wasio na nini? Dhambi. Nasema jitafakari mpendwa. Watu wanasema yaani usije ukanywa kitu kibaya kitakupata. Kama ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, itakiwa ujaziwe kikombe. Lakini that's symbolic. Yesu wakati anafanya hivyo alisema huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Hii damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya nini? Ondoleo la dhambi. Umeona? Kwa hiyo specifically alikuja ili afe kudili na kinachoitwa dhambi. Kwa hiyo concept ya kutakaswa na kuoshwa ni lugha ya nini? Temple, tabernacle, si ndio? Yeah, kwa sababu ni mazingira ambayo usafi unakuwa unazingatiwa. Are you so clean? Na nini? Kwa sababu hiyo concept ya temple na concept ya tabernacle ni nini? Holiness of God. Ndio maana ndani kuna nini? Patakatifu patakatifu, ambao kuhani alikuwa akiingia, anaingia na kokoriko. Inaitwaje ile? Kengele ile, unafahamu kengele? Anaingia kuhani, anaingia na kengele. Kwa nini anaingia? Sijui anafunga wapi. Nani nimefanya anafunga hapo kama ng'ombe. Anaingia na kengele. Kwa nini anaingia na kengele? Kwa sababu anayeruhusiwa kuingia kule ndani ni kuhani mkuu. Tena anajitakasa kwanza. Sio tu kuosha hivi na kuchinja mpaka wanyama. Alafu anaingia kule ndani akifa. Mnasikilizia kama kengele kengele kimenyamaza. Mnafanya nini? Mnashika kamba, mnamvuta. Mshamvuta, naenda kumzika. Tunamtafuta nani? Kuhani mkuu mwingine. Aingie wapi?
Yaani akifa anakuwa amekuwa na dhambi ama au kwa nini anakufa? Yaani hajajitakasa vizuri.
Ana dhambi. Inawezekana amewaza dhambi huko ndani. Ndio, yani ukiwa chini ya sheria, vimeo ni vingi sana. Watu wanakufa kama kuku kwa sababu ya sin conscious. Nitawaambia nani anaua kwenye hema kule ndani huko mbele. Kwa hiyo akienda tu nitawaambia kuna true nature of God.
Kwa tayari wao wanajua, kwa sababu wao wanajua Mungu ni mtakatifu sana, huwezi kumkaribia ukiwa na nini? Dhambi. Hiyo Musa amewajengea hizo concept tangu mwanzo. Sawa? Sio kwa sababu Mungu si mtakatifu, sio kwa sababu Mungu alikuwa anawaua. Ni kwa sababu wao wenyewe walichagua njia hiyo. Walichagua matendo kama njia ya kuplease Mungu. Musa wakati, unajua Wayahudi walikuwa hawakuanza, ngoja ni labda niwaeleze kidogo kabla tujaenda kwenye detail study. Unajua Wayahudi hawakuanza kunungunika, hawakuanza kufa walipoanza kunungunika. Si ndio? Walikuwa wananungunika na walikuwa hawafi. Wakati wanatoka Misri, njiani. Waliponungunika, bahari ya Shamu ilifunguka. Musa alipofungua bahari ya Shamu, aliponyanyua fimbo yake pale, walikuwa wametoka kumnungunikia. Si ndio? Walikufa? Hapana. Wakafungua nani? Wakataka mana. Wakataka kware. Unajua, okay, kote huko aliponungunika Mungu aliwasaidia. Lakini ikafika sehemu Musa akawapa sheria. In fact, sio Musa alianza kuwapa sheria. Musa alipotoka mlimani akasema, wewe tuambie cha kufanya. Karibieni mlimani, Mungu anataka wamkaribie. Akasema no, hatustahili. Unajua sio lugha nzuri. Mungu hahitaji ustahili umkaribie. Anataka umkaribie akustahilishe. Lakini akasema hatustahili. Mungu aliwataka wawe nini? Walitaka wote wamkaribie Mungu. Wakamtafuta a mediator ambaye ni mwanadamu. Ambaye mediator kati ya Mungu na mwanadamu ni nani? Yesu Kristo. Kwa actually Mungu alitaka wamkaribie yeye, wakasema hatuwezi. Wakakimbia kwenye ule mlima. Kwa akasema, kwa hiyo mnatakaje? Asema Musa, we tuambie tu mambo ya kufanya inatosha. Hapo ndipo walipobugi step. Kwa Musa akawaandikia vigezo na masharti.
Sharti kuzingatia.
Yes, kuzingatiwa. Kuanzia hapo wakaanza kufa kama kuku. Alafu Biblia inasemaje kwenye Agano Jipya? Nafikiri ni Wagalatia au Warumi, anasema sheria ndiyo itiayo hasira. Maana pasipo sheria hakuna nini? Dhambi. Kwa kila mara walipokuwa wakijiona kwenye dhambi, they attract death. Wakaanza kufa kama kuku. Kwa basically walikuwa hawafi kabla ya nini? Sheria. Wananungunika asubuhi, mchana na jioni, lakini the mercy of God was upon them. Wakasema now we don't want God, a merciful God. Na sio tunataka tufanye mambo kumfurahisha Mungu wetu. Tuanze vigezo. Ndio maana nakwambia hivi, hakuna kitu mwanadamu anajisubmit tu kama kuishi chini ya sheria. Sababu immediate chini ya sheria uko chini ya laana. Kwa sababu atendaye mambo hayo ataishi kwa hayo. Sio Mungu, ni wewe tu atendaye. Maana yake wewe ndio unajitengenezea baraka na wewe unajitengenezea laana. Kwa keep up with yourself. Ni wewe unatengeneza score point. Ukizingua unazinguka, ukipatia unapatia. Ndio essence. Ndio maana Wakristo wanavobugiaga Biblia ovyo ovyo bila kusoma. Hii ni sheria ya dhambi na mauti, hii ni sheria ya roho wa uzima. Wanabugia yote. Wanasoma na kusema, angalia imeandikwaje? Kutoka Kumbukumbu la Torati 28. Wanasoma utakuwa kichwa tu wala sio mkia. Baraka hizi zitakufuata na kupata ikiwa utaishika, utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika yote nikiamuru. Maana ni wewe kuyashika yote. Alafu asemaje? Usipoyashika yote vimeo hivi hapa. Kwa pale sio Mungu, ni wewe unajipambania kombe. Sawa eh? Actually the law itself, kwa sababu sio mpango, sio primary purpose of God, naomba nitumie lugha hiyo, it attract the devil to work. Kabisa. It attract the devil kwa sababu inaleta nini? Condemnation. Who plays the role in condemnation? Sa Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu. Okay, anayehukumu ni yule yule mshtaki. Kwa watu wanaanza kufa kama kuku walipoanza kupokea nini? Torati. Walipokea sheria. Wakakataa nini? Neema ya Mungu. Wakakataa freedom ya Mungu relate now. Mungu alitaka Israeli wote wawe ni taifa la makuhani, kila mtu ana uwezo wa kumtumikia Mungu. Walipokataa wakataka watu wachache wawe watumishi na wengine watumishi. Ndio maana waamini wote ni nini? Ni watumishi wa Mungu. Mungu alitaka iwe hivyo. Ukuhani wa kifalme, priest ni watumishi. The kingdom of priest. Alitaka iwe hivyo tangu mwanzo. Where anybody an access to God. Kila mtu ana access to God. Kwa hiyo alipoanza kuchemka pale. Kwa hiyo Wayahudi kwa sababu wamekaa miaka mamia ya miaka chini ya Torati au chini ya sheria, wakiwa wanafanya kama hivyo, wakiwa na sin conscious. How do you tell them Ya kwamba sasa Mungu anaweza kukaa ndani yao. You come back to their concept, kuoshwa, kutakaswa. Si ndio eh? Yes. Now kwa sababu walikuwa wanajiosha wenyewe, natakiwa waonyeshe kama kuna kitu bora cha kuwaosha wastahili, sio tu kuingia hekaluni, lakini mwenye hekalu Mungu mwenyewe kukaa ndani yao. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ukizungumza, kwa sababu sisi tuna background, hatujawahi kujiosha, unaweza usielewe hizo concept imetoka wapi. Ndio maana nimeanza na concept ya temple na nini? Na tabernacle. Hema ya kukutania na nini? Mbona nikatiza mtumishi wa Bwana?
Samahani. Nilikuwa tunataka kujua title ya leo ni nini? Today's title.
Muulize mama, kwa nini umechelewa? Umekuja tumeanza. Tunaangalia mwamini ameoshwa na ametakaswa, au ametakaswa na kuoshwa. Na ni mtakatifu. Mwamini ameoshwa na ni mtakatifu, au ametakaswa na ni mtakatifu. Umeona? Kwa hiyo tunaangalia concept ya utakatifu umetoka wapi. Kwa basically wao walikuwa hawazindani basically. Walikuwa wanawaza kuosha kwa nje nje. Kunawa mikono, nini na nini, ukija mikononi mwa Mungu uwe makini, unaingiaje? Kwa hiyo like hata wakishika kalamu, wakiandika Yahweh, hawamalizii. Unaogopa, unamwandika Mungu mtakatifu. Ukimaliza kuandika unaivunja, huwezi kuandika tena. Mungu is so holy. Umeona? Kwa hiyo how do you convince them ya kwamba Roho wa Mungu, Adonai, Yehova, Yahweh anaweza kukaa ndani yao? Si kama umeelewa eh? Mtu ameelewa kwenye mazingira ya. Kwa hiyo ndio maana hata Wakristo wengi wana tabia hiyo bado, ambao wakiwa kanisani Jumapili, yeah, watoto wa Mungu, wakitoka nje vijukuu vya shetani wanakuwa wa ajabu. Yaani kwa hiyo unakuta nguvu, anajitahidi kumkanyaga Mungu. Haya, ngoja atoke. We, unajua mimi, yaani ukimkuta huyo kama ni dereva anapomfokea mwingine aliyemuovertake, anasema huyu ndo alikuwa John. Nilimkaya kanisani akasema, kwa sababu uwepo wa Mungu uko wapi? Pale. Lakini hajui ya kwamba alipomwamini Yesu uwepo wa Mungu ulikaa wapi? Ndani yake. Do you know, kama Wakristo wangejua uwepo wa Mungu uko nao wakati wote, unajua tabia zao zingebadilika sana. Lakini tunajua uwepo wa Mungu uko confined pale tunapoingia tu, Mungu yuko hapa. Tuna act very smart. Hakuna shida yoyote ku act very smart kanisani na ku act very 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 nani innocent, innocentical. Lakini inakuwa ni maigizo kama unakuwa innocent kwa muda wa masaa mawili, alafu siku 6 zingine na masaa 22 yaliyobaki ni kama mnyama. Umeelewa ninachomaanisha? Umeelewa ninachomaanisha? Ndio maana Paulo anawaambia wa Korinto, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu. Sasa unajua kama mtu amekaa hekaluni, alafu anambia sasa wewe ndio umekuwa hekalu. Maana yake ndio maana alipowaambia akasemaje? Miili yenu asema ni hekalu la Mungu, asema mtukuzeni, ninyi si mali yenu wenyewe, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sio hekaluni tu, na kwenye hili temple ambalo ni wewe. Kwa tayari inabeba image of wow, I actually carry the God nilikuwa namuogopa kwenye temple, actually sasa anakaa ndani yangu. How do I carry him along? Umeona eh? That inatakiwa iwe permanent kwenye akili ya Mkristo. Ya kwamba jamani amekuja kukaa. Kwa niwe conscious na nisio conscious nayo tu wapi kwenye Jumapili kwenye session. Ninaponyanyua mikono nasema Mungu wewe ni mtakatifu sana. Wewe ni mwema sana. Ukitoka hapa nasema mambo ya kanisani yaache kanisani. It was not supposed to be there. Kwa hiyo ndio ngoja na swali.
Au nimekukatisha? Au nimekukatisha?
Umenikatisha lakini uliza tukasosha nikatisha.
Oh, sorry. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuuliza.
Yeah.
So of course najua, lakini kwa hiyo ile concept au ile tabia ya kwamba tunaimba nyimbo za Roho Mtakatifu, njoo uwepo wako, au tunaomba uwepo wako uwe hapa, hiyo kwa hiyo essentially unasema kwamba huwaga ni pointless, si ndio?
Yeah, naogopa kusema pointless immediately. Yeah. Kwa hiyo basically Unless our wawe na different connotation of the presence of God. Kwa sababu a believer is a presence of God. Now we should take that kwa umakini. Kwa sababu a believers gathering together is actually ndo sababu kusema uwepo wa Mungu uko hapa, kwa sababu tuko hapa. The carriers themselves, the temples themselves are here. Kwa uwepo wa Mungu uko hapa kwa sababu tuko. Hiyo ni moja. Unless we are talking about the manifested presence of God. Ambapo basically unapozungumzia uwepo wa Mungu uliodhihirishwa, maana yake you are seeing miracles, you are seeing people getting healed. Maana yake nini? Unauona utendaji wake. If they are talking that, that's okay. Lakini kama wanamuita Mungu atoke sehemu A aje kanisani, wakati huo tunaomba uwepo wako uje hapa. Baba shuka sasa. In fact, unapojifunza kweli hata haya maneno yanaanza kuwa na ukakasi. Sema Baba shuka sasa. Kwa sababu basically hashuki kutoka mahali popote, kwa sababu anaketi ndani yako. Tunapokaa tunaomba, then nikawa inspired kumwekea mtu mkono akapona, sio kwamba ameshuka. No, ni mimi nimefanya nini? Nimemreveal. His glory is now manifested. Kwa hiyo God among us can be manifested. Wakasema uwepo wa Mungu ulikuwa mzito, it was heavy, it was doxa, it was glorious. Sawa eh? Lakini haina maana ndo amekuja sema wanangu, nimekuja kuwatembelea, mmekuwa mkiomba sana uwepo wangu, mimi nimekuja leo, habari za saizi, mnaendeleaje jamani, sasa nataka kuwaponya. No, no. Sawa. Kwa hiyo sasa kumuita aje, Baba shuka sasa, Baba shuka sasa. Unajua kuna nyimbo nyingi tunaziimbaga na shida kidogo. Mimi nikisikia mtu anaimba nauliza, unajua new creation realities kweli? Unajua ni makao ya Mungu. Nasema Bwana Yesu uko wapi, mpenzi wangu rafiki? Na watu wanatoka machozi kabisa. Njia gani unamchora kabisa. What question is that? Ningekuwa na, yani kama hata nyimbo hizo kumwimbia mtoto. Hem, fikiria, ningekuwa na mabawa ningeruka upesi. Sikiliza sasa, milimani mabondeni. Unamtafuta nani? Yesu. Kwamba Yesu kwa milimani na mabondeni. Okay, huna mabawa sasa, utafanyeje? Napaliza sauti yangu nasema wapi Yesu? Yuko ndani yako, acha ujinga. Unasikia? So is when mwamini asiposeto na uhalisia wa alivyo katika Kristo, atafanya vain activities, ikiwa ni calling God to appear. Au kuimba hizo nyimbo za kusema uko wapi? Shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, sikuiti hukumu ila shuka. Unajua kumpangia. Yaani anambia njoo usihukumu ila shuka. Alafu nani amekwambia Mungu kazi yake ni kuhukumu? Kwa sababu katika mwili alikuja ulimwenguni anasema sikuja ulimwenguni, kwa sababu neno mwana pale ni just like God, son, God in the flesh. Anasemaje? Siku ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika. So, anamwambia shuka, lakini sikuiti hukumu, ukija tulia, usilete nini vurugu. So these guys are so powerful, wanamtuliza kabisa, usilete vurugu, ukishuka usihukumu, fanya nini? Usihukumu, ila shuka. Afu mbona uko mbali? Hiyo sikulaumu jamani. Basi tuishie hapa kwa leo, kwa leo. Umeona eh? So if you miss huo uhakika wa kwamba yes, I am indwelt by the Spirit of God, na kwa sababu Yesu alisemaje? Atakaa nanyi hata milele. Kishasema hata milele ni milele. Na alisemaje? Unajua unabidi uchukue maneno ya Yesu kama uhakika. Usione kama anachora, sio anachora watu, unajua eh? Usimuone Yesu kama anachora watu. Kwa sababu sehemu ya faith ni kuamini maneno yake. Alisemaje kwenye Yohana 20, 18, 28, 10, 20, alisemaje? Kwenye Great Commission pale. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, asemaje? Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na tazama, behold, this is a reality, nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mtu aliyesema nipo pamoja na wewe hajasema nitakuwa, anaonyesha maana yake, you guys, I will always be with you. I will be with you always. Unajua maana always? I'm not going to leave. Basically, Jesus is right now in the world, in the believer. And he's not have a plan to leave. Sawa eh? Amekuja ili akae nasi milele. Sasa if you miss that, ndio utaanza machaura. Utaimba nyimbo na utatoa machozi, kumbe zinagusa hisia zako. Unaona? Sema kulikuwa na uwepo wa Mungu ajabu sana. Kule kulikuwa na nini? Yeah. Kulikuwa na muziki mzito. Yeah.
Pale anasema Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Yeah.
Kuna kuugua, kuna ile kuugua pale kwamba labda mtu unapokuwa unasali unajisikia kulia tu, sio Roho Mtakatifu
Wala sio Roho Mtakatifu anaugua. Kwanza umesema Roho Mtakatifu, hapo wewe ndio unaugua.
anasema
Wewe umesema, umenukuu Warumi 8:26. Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba.
kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Roho Mtakatifu sio wewe.
Sasa
Sawa.
Roho Mtakatifu.
Sawa, sio wewe.
Sasa mtu anapokuwa anasali anasikia kulia,
Hiyo ni yeye sasa, sio Roho Mtakatifu.
sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anauguliaje?
Sasa hiyo ni shule, tukiwa kwenye maombi tujifunza. Sababu hata neno pale kuomba kwa kuugua sio maombi ya kawaida. I'll explain. Sawa eh? Tuta explain kabisa. Kwa hiyo sema mimi naomba kwa kuugua kusiweza kutamka sasa, alafu wewe unalia na unatamka maneno. Alafu anasema Roho Mtakatifu ndio analia sasa naugua.
Anaugulia.
Roho Mtakatifu yuko ndani ya mtu.
Kwa hiyo ndio anaugua ndani yako. Kwa hiyo naona ugua. Kwa hiyo analia nini sasa Roho Mtakatifu? Naye ana shida gani?
Kwa hiyo nalia mimi.
Alafu ni msaada wako, alafu yeye ndio analia sasa, mnalia wote. Sawa. Sasa tuwe na kilio tu. Hawa na kuinspire kulia, sema lia mwanangu, yaani ukilia unagusa moyo wa Mungu. Yeah. Kwa hiyo tutaangalia hiyo kwenye series ya prayer. Tukimaliza kanuni za kuchambua maandiko na prayer, tutaangalia nini maana ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu hata hiyo chapter 8 haizungumzi prayer kabisa. Kwenye muktadha tu. Chapter 8 imeanza na kutohukumiwa. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao wale katika Kristo Yesu. Akaanza kuzungumza sheria ya Roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Na kwamba tumetolewa kwenye sheria ya dhambi na mauti kupelekwa katika sheria ya Roho, ambayo ni kutoka kwenye jitihada zetu kupelekwa katika Kristo. This akaanza kuzungumzia habari za kiumbe nani, habari za ku vitalize miili yetu, kuhuishwa kwa Roho, ambapo basically alikuwa anazungumzia nini? Miili yetu kubadilishwa baadaye, si ndio? In the second appearance of Christ au kwenye unyakuo. Vitu kama hivyo alikuwa anazungumzia pale. Kwa basically Paulo kwenye Warumi 8 alikuwa afundishi maombi kwa maana ya prayer ya Baba katika jina la Yesu, asante kwa sababu he was not touching that. Muktadha unagoma. Prayer ametaja kwenye sura ya 16 alipokuwa anazungumza ndugu wamuombee ili kwamba apate mpenyo, nafikiri 15:30. Sawa? Kwa huwa kwenye muktadha kikichomekewa kitu ambacho kiko tofauti na vingine, unaanza kustadi matumizi ya maneno pale. Neno prayer pale ni maana ya prayer kwenye lugha ya asili, sababu kuna maneno mawili yanayomaanisha prayer kwenye lugha ya asili. Ile pale sio lenyewe. Nimefanya study kidogo pale. Kwa hiyo tutaangalia, lakini sio kuugua. Na hakuna sehemu nyingine inayozungumza Roho Mtakatifu akiugua. Kwa hiyo hata kwenye kanuni ya mtajo mmoja inapoteza ile. Sababu hamna sehemu nyingine unaona Roho Mtakatifu akilia, akiugua pamoja na mwamini. Yeah. Kwenye maombi. Sawa eh? Yeah. Sababu tunaona kuomba katika Roho ni kunena kwa lugha. Yeah. So that's it. Sawa eh? Yeah. Na unajua mistari pendwa kama hiyo huwa mara nyingi ni chaka. Na kuna mtu unajua haombi, anasema Roho Mtakatifu ananisaidia kuomba. Kwa hiyo sasa wewe umesema unaomba ndani yako. Mwingine anaamini yuko mahali anamsihi Mungu, anaugua, analia. Sasa unajua Roho Mtakatifu ni Mungu, alafu anamsihi Mungu akilia. Inakuwa ni mchanganyiko kidogo.
Sababu kweli sio inatumia creation groans, maana yake ni vitu vilivyo nao pia
Yeah. Na hiyo na sasa unaingia sasa kwenda kuchambua. Lakini sasa hata ile groaning ya creation ni kwa sababu ya state of a fallen state of man. Mwanadamu anaishi katika hali ya mwili wa anguko. Sio sisi peke yetu tunaoathirika, everything inaathirika. Kwa sababu ukiona hata pale unapoona nchi imelaaniwa, basically sio nchi, ni matendo ya Adam yanaleta effect. Everything is corrupt because of man. Kwa hiyo when everything will be okay, maana kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu state ya mwanadamu imerudi kwenye square one. Kwa hiyo that's very important. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo creation groan kwa sababu wako katika nini? The mortality, sinful bodies. Hawajawa sawa, eh? Akasema kufumba na kufumbua, kuharibika kutavaa kutokuharibika. Then ile tunaposema tunafanana na Kristo, tutaiona ikiwa halisi 100%. Ujifunze tena new creation realities, spiritual growth. Huna haja kukua kiroho kwa sababu alivyo ndivyo ulivyo, kwa sababu essence ya kukua kiroho ni kumfanania Kristo katika mwenendo wako. Sasa huko hapa hauna hindrance yoyote. Yesu akitokea hapa, akipita ukutani bila mlango, na unatokea bila mlango. Umeona, eh? Ukisema sina njaa, njaa inapotea hapa hapa. They are not trying to believe. I can always wait for that state. Lakini hamna noma.
Sasa hiyo tunaipata lini?
Tuhubiri injili kwanza. Sawa, eh? Yeah. Ndio maana Yesu anasemaje? Paulo anasemaje? Tusiogope kwa ajili ya ndugu aliyotangulia katika Kristo kwa sababu wamelala, ina maana watafufuliwa. Yeah. Yeah. Kwa hiyo concept ya kuoshwa ni matokeo ya nini? Temple na nini? Na tabernacle. Ni hema ya kukutania concept na nini? Na hekalu. Vitu ambavyo walifanya muda mrefu. Sasa huwa wanaweza wakaleta reflection ya kuwa kuto kuoshwa, kwa maana anarifaa kuna uchafu. Kwa hiyo kuoshwa, chochote ambacho unaona Mungu anakifanya, maana yake Mungu anaanza kwenye asili ya mtu, ambayo eventually italeta effect kwenye mwenendo. Si ndio, eh? Si ndio? Kwa anazungumza kuoshwa, maana yake ni kitu cha ndani, lakini italeta effect kwenye mwenendo. Kwa hiyo tunaona anaweza, ndo nataka nisomee mstari ambao unaonyesha maelezo ya kuoshwa ikifananisha na tabia za watu wa mwilini, kwamba hawajaoshwa. Sasa tusome kwenye Wakorintho wa kwanza 6:11. Juu ameeleza tabia za watu wa mwilini, alafu anawaambia hamko hivyo. Alafu anaanza kusema hivi kwenye Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 6 verse 11. Wakorintho wa kwanza 6:11, juu ametoka kuwakemea waamini wanaopelekana gerezani, wanaopelekana jela, wanaofanyiana vituko, sijui na nini na nini. Akifika 11 akaanza kutaja tabia za 19 pale: wadhalimu, waasherati, wazinzi, wezi. Alafu 11 asemaje? Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, si ndio, eh? Hii ilikuwa ni kawaida ya ulimwengu. It's not a surprise kufanya hivyo. Ni surprise kwenu kwa sababu si asili yenu, sio mambo uliorithi katika ufalme wa Mungu. Hapo asema lakini, nataka uone hiyo neno, lakini mlioshwa. Kwa anawarudisha kwenye state walionayo ya kwamba wamefanya nini? Wameoshwa. Alafu anatumia neno past, mlioshwa. Unajua tayari wana changamoto, eh? Sura ya 5 kuna mtu ana changamoto, si ndio, eh? Yes. Anatembea na mke wa baba yake. Sura ya 6 ametaja wanaopelekana gerezani, alafu anasema mnaenenda kama watu wenye tabia hii. Lakini anasema hivi, kama nilikuwa nikiwaambia mara nyingi, kama mwamini anasaidiwa, you take him back to the identity, asili yake katika Kristo. Kwa hapa anawarudisha kwenye namna walivyotendewa katika Kristo. Lakini mlioshwa, sawa, eh? Alafu lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki. Umeona maneno matatu, eh? Mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki. Hajasema mtahesabiwa haki, mtaoshwa, mtatakaswa, mlitakaswa. Sawa? Anasema Lakini nasoma Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthians 6:11 kwa ajili yenu, fungua 1 Corinthians 6:11. Wakorinto wa kwanza akasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina. Kumbuka maana ya jina, eh? Nani jina maana yake ni onoma, eh? Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mbona hilo jina, eh? Jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa basically ukiona jina la Bwana Yesu Kristo anazungumzia mauti na ufufuo wake. Unakumbuka, eh? Okay. Akasemaje? Na katika Roho wa Mungu wetu. Neno na pale sio de. De ni kiunganishi kinachounganisha vitu viwili tofauti. Kai inatumika kama kuelezea kile ulichokitaja. Ng'ombe na punda wanapigana mate. Ng'ombe na kunda, ng'ombe na punda Kiswahili. Ng'ombe na punda wanakunywa maji. Pale utaweka de kwenye Kigiriki. Ng'ombe, eh? Ng'ombe anapiga punda. Ngoja. Aliye punda. Nafikiri ngoja nitumie mfano wetu maarufu. Rais na kamishna wa polisi watakuwepo hapa leo. Pale utaweka nini? De. Sababu ni watu wawili tofauti. Rais na amiri jeshi mkuu, nitaweka wingi au mmoja pale? Atakuwepo, watakuwepo? Atakuwepo hapa. Lakini nimeona kama nimetaja vitu viwili, rais na amiri jeshi mkuu. Kwa Kiingereza, Kiswahili chetu na Kiingereza, Kiingereza wataweka and. Si ndio, eh? Kama ambavyo umeweka and kwenye ile rais na kamishna wa polisi. Si ndio? Lakini kwenye rais na amiri jeshi mkuu wataweka nini? Kai. Kwa kai can mean which is or that is, ambaye ni. Kwa hiyo mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Pale ni nini? Kai. Maana yake mmehesabiwa, kuhesabiwa haki. Ngoja tuanze hivi: kuoshwa, kutakaswa, being washed, being sanctified and being justified. It is in the name of our Lord Jesus Christ and kai, the Spirit of our God. Kwa hiyo maelezo ya kuoshwa, kutakaswa, kuhesabiwa haki ni katika jina, katika jina ambapo ni katika Roho wa Mungu wetu. Pause kidogo. Kwa lugha rahisi anachomaanisha, kinachoonyesha kwamba mtu ameoshwa, ametakaswa na amehesabiwa haki ni kupewa Roho wa Mungu ndani yake. Kama unakumbuka kwenye temple na tabernacle language, ina make a lot of sense. Ukimwambia Myahudi Roho wa Yehova Yahweh yuko ndani yako, kumbuka context haijaandikwa kwa masaini Biblia, sawa eh? Kwa lazima uwaze Kiyahudi unaposoma. Mtu unamwambia Yahweh yuko ndani yako, mtu ambaye miaka 100, miaka 20 yuko hekaluni, anajua beware of Yahweh. Alafu din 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 unasema anakaa ndani yako. Na uchafu wangu huyu. Sin conscious inakuja, eh? I'm not very clean to deserve to be here. Si ndio, eh? Si ndio? I'm not, unajua kuhesabiwa haki maana yake ni sana to be declared innocent. Maana yake no guilt. Can we say without sin? The same thing. Si ndio, eh? Ana declared you are not a sinner. Au kuoshwa maana yake tutumie lugha ya tembo pia. Pasafi. Ukisikia kusafi maana yake unawaza nini pia? Sin. Si ndio, eh? Ukisema Roho wa Mungu yuko ndani yangu, na validate haya yote ni kweli.
Si ndio eh? Ya kwamba nimeoshwa, nimehesabiwa haki, maana yake sina hatia mbele zake, alafu nimetakaswa. Si ndio? Ndio maana nasemaga hivi, watu wengi kwa sababu hawaelewi concept, wanafikiri ukikosea Roho Mtakatifu anakuacha. Actually, amekuja kukaa ndani yako. Naitwa Roho Mtakatifu, maana yake Roho mwenye uwezo wa kutakasa. Yeye ndio kigezo cha wewe kuitwa mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu anamwacha mtakatifu ili atakaswe na nini? Umeona eh? Because that's the essence of it. Kwa unapozungumza nimeoshwa, nimetakaswa, nimehesabiwa haki, and then ukimwambia mtu sasa Roho wa Mungu yuko ndani yako kwa sababu nimeoshwa, nimetakaswa, nimehesabiwa haki, it make a lot of sense kwake. Iko sawa eh? Kwa hiyo lugha nyepesi ya kuzungumza ya kwamba ahadi zote za Mungu ziko ndani ya mwamini ni kukaliwa na Roho, to be indwelt by the Spirit of God. It means when you say the Spirit of God is in me, you actually say God is in me. Si ni sawa? God is a spirit. Tuko sawa? Unaposema Mungu yuko ndani yangu, you know what is supposed inakwambia nini? Mungu mtakatifu anakaa wapi? Mahali patakatifu sana. Kwa basically, kama tukitumia temple language, unasema I am the holiest of holies. Wayahudi wanakuambia lete mawe. Mungu mtakatifu hakai mahali pa kama wewe. Lakini condition ni katika jina lake. Kwa lugha rahisi, Mungu amefanya kitu katika Kristo ambayo imekuqualify the above. Ina maana wewe ulipomwamini Yesu Kristo ulitakaswa, ulioshwa, ulihesabiwa haki. Na evidence, I have the Spirit of God in me. Evidence na Roho wa Mungu ndani yangu. Kuwa na Roho wa Mungu ni sawa na kusema sina hatia mbele zake. Ni sawa na kusema nimehesabiwa haki. Ni sawa na kusema nimesamehewa dhambi. Ni sawa na kusema sina hukumu ya adhabu. Ni sawa na kusema ninao uzima wa milele. Sababu uzima wa milele si ndio uzima usiopungua. It's not temporary. Eternal sio temporary. Opposite of temporary nini? Eternal nini? Eternal. Milele. Kitu cha milele maana yake ni forever. Haipotezi value, si ndio? Kama kipo kipo hivyo hivyo. Forever. Kwa hiyo nao uzima wa milele. Kusema nao uzima wa milele, ndio maana nasemaga hivi, kinachowafanya Wakristo wengi wanafikiri watapoteza uzima wa milele kwa sababu wanafikiri ni box. Narudia tena. Kwa sababu hakika hiyo hajasikia. Kinachowafanya Wakristo wengi wafikiri ni rahisi kupoteza uzima wa milele kwa sababu concept ya uzima wa milele nyo haelewi. Wanafikiri ni box fulani unakabidhiwa siku ulipookoka. Chukua uzima wa milele hapo na ushikilie hiyo siku. Chukua uzima wako wa milele. Uzima wa milele sio box unakabidhiwa. Ni Roho wa Mungu anaingia ndani yako, anaungana na roho wako, mnakuwa kitu kimoja. One spirit. 1 Corinthians 6:17. Wakorintho kwanza 6:17. Aliyeungwa na Bwana, na Bwana ni roho, ni roho moja naye. So we have the union in the spirit when we believe. Huo ndio unaitwa nini? Uzima wa milele. Ni uzima wa Mungu. Sio uzima unaopatikana kwa kula protini na wanga na ugali. Wanga na ugali kitu kimoja. Sio uzima unaopatikana kwa kumaintain mwili wako. Ni uzima unaopatikana kwa kumwamini kazi ya Mungu. Ni Roho wa Mungu kaa ndani yako. So it's another way of saying the Spirit of God indwells a believer eternally. Ambao Paulo anasema ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ambao upendo wa Mungu well defined kwenye Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, perish, bali awe na uzima wa milele. Kuwa na uzima wa milele ni kuwa na Roho wa Mungu ndani yake.
Simply speaking, concept ya uzima wa milele isikae kama unapokea box. Kingine kinachosumbua watu kwenye uzima wa milele ni kwa sababu wanafikiri ya uzima wa milele ni uzima tunaopokea baadaye ambapo hatutakufa tena. Yohana anaandikaje? Yohana anasema watoto wadogo nawaandikia mjue ya kwamba mnao uzima wa milele. Labda nisome mstari alafu turudi kwenye utakaso. Yeah, waraka wa kwanza Yohana 5:13. First John 5:13. Waraka wa kwanza Yohana 5:13. Asemaje? Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue kuwa mna uzima wa milele. Aliwaambia mtapata uzima wa milele mkifa. Waraka wa kwanza Yohana 5:13. Mimi nimekaa miaka mingi kanisani, nilikuwa najua uzima wa milele ni kitu ambacho tutapata baada ya kufa. Miaka mingi kweli. Na wewe ulikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo najua tu jamani, msiogope, hata tukifa tutapata nini? Uzima wa milele. Tutapata eternal life baadaye. Wakati tumemwamini sasa hivi. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie. Kwa hiyo unapoamini unapokea nini? Uzima wa milele. Asemaje? Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue. Anawakumbusha, eh? Is that a kind of reminder? Lengo mojawapo la nyaraka ni kuwakumbusha waamini kitu ambacho wamepokea tayari, ili mjue kwamba mna uzima wa milele. Condition, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Wangapi wanaliamini jina la mwana wa Mungu? Maana yake you have what? Eternal life. Kwa eternal life is something you have now and you have it forever. Zao la upendo wa Mungu, jina lake. Unajua Isaya anaandika kwenye Isaya 43, which is actually unapoangalia kazi ya Mungu unaangalia wema na utendaji wake. Anasemaje kwenye Isaya 43:25? Anasemaje? Nawaandikia ninyi, oh, sorry. Nawaandikia tena kwenye Isaya. Anasema mimi naam, mimi ndiye niafutae makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, for his name's sake. Kwa hiyo Mungu anatenda kwa sababu sio kwamba ameshawishika, he has influenced himself to do, lakini sisi ndo tunapata benefit ya huo utendaji wake. Kwa sababu niwaandikieni mambo haya ili mjue kwamba mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa mtu akimwamini Yesu au akiamini katika kazi ya Yesu, anapokea uzima wa milele, anapokea roho wa Mungu. That is the evidence ya kwamba mtu huyu amesamehewa dhambi zake, mtu huyu amehesabiwa haki, mtu huyo ni mtakatifu, mtu huyu ameoshwa. Kwa hiyo utakatifu ni asili ya roho wa Mungu ndani ya mtu. Narudia tena, utakatifu ni asili ya roho wa Mungu ndani ya mtu. Andika hiyo.
I translate kichwani.
Okay, nitakupa Kiingereza. Kiingereza sasa. Na yeye kimeanza kupaa. Kimeota mababa.
Ni asili.
Ni asili, holiness. Yeah. Is the identity of a believer. Ni asili ya mtu. Nisemaje Kiswahili?
Ni asili ya mwamini.
Ndani ya Kristo. Au nimesemaje? Wewe umeandikaje?
Utakatifu ni asili ya Roho wa Mungu ndani ya mtu.
Yes. So Kiingereza semaje?
Holiness is the identity of a believer in Christ.
Yeah. Actually is
Is the identity of the spirit.
in yeah. Yes. Yes. Hiyo sio kwamba hiyo ni kosa. Mimi ndo nimechemsha kutafsiri. I find nilichosema mwanzoni. Sio kwamba hiyo ni kosa. Holiness is identity of a believer in Christ. Lakini as a product of the Spirit of God in him.
Product of the Spirit.
Yeah. Yes. Kwa hiyo maana yake ili mtu aitwe mtakatifu anahitaji nini ndani yake? Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu hajaja kwa sababu ulipatia ukasema, yeah, ndugu yangu pasafi.
Au Apostle pia Roho Mtakatifu pia hajaja tu kwa kusema sasa tunampokea muda huu kwa kunena sana, kwa kusema asante sana ili aje.
Yeah. Na, Rudia tena kwenye
Yaani hapo hiyo concept unaongelea ya kwamba utakatifu ni asili ya Roho wa Mungu ndani ya mwamini.
ndani ya muamini. Yes. Yes.
Alafu kuna ile concept ya Kipentekosto ya kusema umeokoka, umeshaokoka, alafu unatakiwa umpokee Roho wa Mungu.
Which is not a bad thing.
Labda unaambiwa tusema neno asante asante ili huyo Roho wa Mungu umpokee sasa. Si umenielewa hapo Apostle? Nafikiri umenielewa. Utaelewa.
Nimekuelewa sana. Sasa namna ya kukuelezea sasa ulichokisema ndo notes ndefu. Nifundisha kambi nzima. Yes. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio kumleta Roho Mtakatifu. Ni expression ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Sawa eh? That's a simple way to say that. Kwa hiyo ndio ile inaitwa pia kujazwa Roho. Kwa hiyo there is indwelling and infilling. Indwelling is a permanent state. Infilling is expression of the Spirit within, ambayo inaonekana na kunena kwa lugha, utendaji wa zile karama, ni madhihirisho, expressions of the Spirit. Sawa eh? Kwa mtu anaponena kwa lugha sio Roho amekuja kwamba alikuwa porini akaanza kunena kwa lugha akasema boom, nimeingia, twende sasa. No, no. Ndio maana tunapowaambia na kuwafundisha watu juu ya kujazwa Roho au kunena kwa lugha, what do we tell them? He is already in you when you believed. Kwa hiyo kunena kwa lugha au utendaji wa karama zile tisa ni expressions of indwelling, including what? Speaking in tongues. Yeah. Kwa hiyo speaking in tongues sio umemuita Roho. No, ni expression. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume waamini walikuwa wananena kwa lugha as a continuous lifestyle tangu Pentecost. Tangu when Pentecost was fully come kwenye Matendo ya Mitume 2. Unaona kwenye Matendo ya Mitume wakakusanyika tena sehemu, wanaomba, wakajaa Roho, wakanena kwa lugha, wakaenda mtaani kuhubiri. So hiyo ni expression of the Spirit within. Niliwahi kusema mahali kwamba Roho wa Mungu amekaa ndani yako, sio kwamba amekuja ili aketi. Amekuja ili aendelee kufanya kazi au Mungu aendelee kutimiza kusudi lake kupitia wewe. And that's very important. That's very important. Ndio maana kuna kitu hicho nini? Tunda la Roho. Hii tayari inauza ni effect, eh? Tunda, effect of the Spirit, which is love. Kwa love will be what? Manifestation of the Spirit within you. Kwa hiyo inaweza ikaja manifestation of the Spirit inaweza ikawa tabia au karama. Tabia kwa maana ya upendo na derivatives zake, zile ambazo tunaitaga tisa. Lakini tuache leo. Alafu tulizungumzia wiki iliyopita. Alafu kuna nini? Kuna karama kwa maana ya supernatural activities, kuanzia kunena kwa lugha, kufasiri lugha, kutoa unabii, karama ya huwa nazipanga kwenye karama za semi, karama za mafunuo, karama za nguvu. Karama za semi ni kunena kwa lugha zote, maana yake unasema, kutafsiri lugha, kutoa unabii, zote ni kusema. Alafu kuna karama za mafunuo ambao ni neno la maarifa, neno la hekima, alafu na kupambanua roho. Hizo ni revelation, ni vitu ambavyo naked eyes hazioni, lakini by the Spirit tunaweza kuwa revealed 1 2 3. Hizo zote tatu zina maana yake, lakini kuna karama za nguvu ambazo zinaonekana zikitenda kazi, ni kama ponyaji, neno nani, imani na matendo ya miujiza. Hizi the undeniable, kwa sababu ni kama mtu akiumwa huwezi kusema in the spirit umepona. Kama alikuwa anatuma tuma inaonekana tu hivyo, kama imedisappear inaonekana imedisappear, si ndio? Kama mtu alikuwa kipofu ni kipofu tu, wala huwezi kusema katika ulimwengu wa roho tayari wewe sio kipofu. Inaitwa power gift. Kwa hizi zingine they are speaking utterance gift, alafu wewe niseme Kiingereza sasa. Hizi tatu za kwanza ni utterance gift. Hizi tatu zingine ni revelation gift. Hizi tatu zingine ni power gift. Na power hairembi. Kama ipo ipo, kama haipo haipo. Sawa eh? Are we together mpaka hapa? Au tumewachana? Sorry. Kwa tunaangalia ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, ambapo ni katika Roho wa Mungu wetu. So indwelling Ndiyo inayofundisha ya kwamba I am forgiven, I am justified, I am sanctified. Ni Roho wa Mungu ndani yako. Kwa ni concept of the spiritual indwelling. Now, tuangalie kidogo haya maneno sababu tulianza na Mathayo 1:21. Neno mlioshwa, neno la Kigiriki apolouo. Mlioshwa, apolouo, A P O L O U O, ambao limeundwa na maneno mawili, apo na louo. Apo humaanisha to take away au away, kuondoa. Louo maana yake ni kuosha. Kwa hiyo apolouo maana yake ni kuosha ili kuondoa. Sasa kuosha na kuondoa nini au ili kuondoa nini? Muktadha tayari ameshaeleza matendo ambayo ni effect of sin. Kwa hiyo ukija neno hili lingine ambayo nataka tuliangalie, anasema lakini mlitakaswa. Sababu tunadili nayo maneno mawili, kuoshwa na kutakaswa. Kuhesabiwa haki tumesha deal nayo siku za nyuma, si ndio? Lakini mlitakaswa. Neno mlitakaswa, neno la Kigiriki hagiazo. Hagiazo. H A G I A Z O. H A G I A Z O. Sasa mlitakaswa ni zaidi ya kuwa na dhambi. Taratibu. Ni zaidi ya kukosea. Kwamba yani yule ni mtakatifu, maana yake hakosei. That's not the primary use of the word kutakasa au kuwa mtakatifu. Tutakupa mfano baadhi. Kwa neno hagiazo lina maana yenyewe, hilo neno la Kigiriki hagiazo, maana ni kutenga, separate, kutenga kuwa maalum. Kutenga kuwa maalum. Umeshaandika hiyo? Ni kutenga kwa ajili au kutenga kwa ajili ya kusudi maalum.
Kwa Kiingereza neno consecrate.
Consecrate, yeah, I like that. Kutengwa kwa kusudi maalum. Sanctified. Kitu ambacho kimetolewa kikawa dedicated for God. You can that's like consecrate actually. Lakini pia kumbuka kule kuosha, ina connotation pia ya to purify. To purify. To purify. To purify. Aha, kwa ni katika nini? Jina. Ambapo ni nini? Katika Roho wa Mungu wetu. Sawa eh? Kwa hiyo kutenga kwa kusudi maalum, fanya kwa takatifu, tunza kwa takatifu au kuhifadhiwa kwa kusudi maalum. Tuko mpaka hapo eh? Ya, tuangalie baadhi ya vitu hapa. Tukisoma kwenye tafsiri rahisi TKU, Kiswahili TKU, anatumia maneno haya: baadhi yenu mlikuwa hivyo huko nyuma, lakini mlisafishwa mkawa safi. Ametumia ile kuosha, mkafanywa kwa watakatifu na kuhesabiwa haki na Mungu katika jina la Bwana Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wetu. Kwa ni katika jina la Bwana Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wetu. Tulimaliza kwa kusema ushahidi kuwa tumeoshwa, tumetakaswa na kuhesabiwa haki ni Roho wa Mungu kuwa ndani yetu. Sawa eh? Huo ni ushahidi kwamba we are cleansed. Okay. Tumetengwa kwa ajili ya Mungu. Sisi ni tumekuwa consecrated for God. Tuko sacred. Watu maalum sana. Yeah, to set apart, yeah, kwa ajili ya Mungu. Sasa watu wengi wana connotation ya to purify alone and not to set apart. Kwa sababu kuna vitu vingi kwenye Agano la Kale ambavyo vimeitwa vitakatifu ambavyo hata sio watu. Unauliza hawa wamefanya dhambi gani?
Vilikuwa vinatumika maalum kwa ajili ya
Na kusomea sasa mistari. Kutoka 3:5. Exodus 3:5. Exodus 3:5.
Musa anaandika maneno ambayo ameambiwa, asemaje? Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Umesikia nchi takatifu eh? Imagine ground inaitwa takatifu. Is that maana yake hiyo nchi haina dhambi? It can't be. Si ndio? Si ndio? Okay. Kwa sababu kutenda dhambi iko kwenye uwezo wa mwanadamu, haiko kwenye uwezo wa ardhi. Tuko mpaka hapo eh? The same book Kutoka 15:13. 15:13. Exodus 15:13. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kumbuka hapa ni Miriam anaimba eh? Baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Kwenye nyimbo zake angalia swaga alizoweka. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kutoka wapi? Misri. Kwa uwezo wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Anaita nini? Makao yako matakatifu. Umenoti hiyo eh? Kwenye Exodus hiyo hiyo Kutoka 29:29. Mambo yanaitwa matakatifu. Sawa? Umefika 29:29. Anasemaje? Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni. Wallahi mavazi nayo ni matakatifu. Umeona hiyo? Can you read in English? Mavazi matakatifu.
Aaron's sacred garments will belong sacred.
Sacred garment. Umeona garment eh? Na yenyewe inaitwa matakatifu. Yatakuwa ya wanawe baada yake, wayavae watakapotiwa mafuta na watakapowekwa kwenye, angalia, kazi takatifu. Mavazi matakatifu, kazi takatifu, which is actually the work of in the temple. Sababu watoto wa Haruni ndio Walawi eh? Yeah. Kwa hiyo utakatifu sio mara zote humaanisha kutokuwa na dhambi. Actually Mungu anatutenga kwa ajili yake mwenyewe na kutupa roho wake ni utakatifu. Mungu tutenga kwa ajili yake mwenyewe na kutupa roho wake ni utakatifu. Sawa? Sawa? Sawa. In fact, even the word act differently ni utakatifu. Yesu alipokuwa anafundisha kwenye Mathayo kama sio 5 ni 6, anaposema imeandikwa jino kwa jino, lakini imesema ni heri mtu asilipize ule uwezo wa kukariri naona umeisha. Kuna uwezo unaosema kasome kasome. Okay, nataka nisome mstari mmoja huko hapo mwisho. 48, 48, 5:48 Matthew. Anasemaje? Bali ninyi mtakuwa wakamilifu. Oh, hapa ni wakamilifu. That's not. Kuna sehemu which is hii sehemu huu mstari umetajwa sehemu nyingine anasema mtakuwa watakatifu kama baba yenu. Let me see ni sehemu mstari gani imetajwa mahesabu watakatifu. Nafikiri ni Petro. Petro aliwahi kutumia haya maneno. Petro. Yes, Petro wa kwanza 1:16. Anasema kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Umeona hiyo eh? Okay. Ambayo kwenye Mathayo amesema bali ninyi mtakuwa wakamilifu kama baba yenu. Basically hapa amezungumza tofauti ya watu wa aina mbili. Amepanga. Anasema mmesikia kwamba 43, mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na mchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaoudhi. Is that acting different? Nasoma tena. Imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Hapa anasemaje? Mimi nawaambia ni heri mtu, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanao waudhi. Is that acting different? Si ndio eh? Sawa. Anasemaje? Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, ambaye yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Sawa eh? Huku juu ametaja pia, amesema Act different. Sorry. 38 mfano, 38 asemaje? Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Hiyo si kulipiza kisasi eh? In fact, hapa ukiangalia alivyo nukuu, sio anasema, hajasema tu jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kasema uhai kwa uhai, mguu kwa mguu. Yaani ukizingua na kuzingua. Hapa asemaje? Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Iko sawa eh? Bali lakini akupigia shavu la kuume mgeuzie shavu la kushoto. This is not a literal language. Usije ukaanza sasa umenipiga huko, nimetoa na ile nyingine. Inategemea ni mkono wa nani. Akunasa hapo ambia, hiyo kuna watu wanafanyaga mazoezi ya kunasa vibao, wale wanafanyaga mashindano ya kunasa vibao. Hapo anasema umepiga la kushoto, piga la kulia. Nasema wakamchukua wakaelekea kaburini. Story itakapata baadaye. Kwa hiyo hapa ni ameeleza juu pale ni kutolipiza kisasi. Kwa usichukue nje ya muktadha. Sawa eh? Sawa? Yeah. Anaposema akikunyang'anya koti muachie na shati. Na anasema walioniibia makoti yangu chukueni mashati. Umechukua stylus, chukua na simu. Chukua na It's not that you mean. Sawa eh? Anazungumzia hapo kutolipiza kisasi. Act different. Ameeleza hivi, mtakuwa kamilifu kama baba yenu ambaye pamoja na kwamba kuna wasio haki, yeye anaonyesha mvua wote. Maana yake I'm not changed what people do, I do what I want to do because of who I am. Nachozungumza. Okay. Kwa tunaelewa kutengwa, yes, ina connotation ya dhambi kwa sababu ni kazi ya Yesu Kristo, lakini inaenda zaidi ya kusafishwa kutokana na dhambi kuelekea kwenye nini? Kutengwa kwa ajili ya Mungu. So one of the concept ya ukombozi wa mwanadamu ni kuwa separated for God. Sawa? Sawa. Ndio maana kwenye Ufunuo 5:9 na 10 yule waliokuwa wanaimba pale wanasema umestahili wewe kukifunga hicho kitabu maana ulichinjwa. Alafu asemaje? Ukamnunulia Mungu kutoka kwenye kila kabila na jamaa. Sasa ukamnunulia Mungu, si ndio? Alafu asema nao wanamiliki juu ya nchi, kuhani, wafalme na makuhani. Nishasema mwanzoni maana wafalme na makuhani maana yake nini? The people ambao wana capacity ya kumtumikia Mungu, all of them. Wafalme na makuhani ambao Wayahudi waliambiwa mtakuwa ukuhani wa kifalme. Basically they rejected that. Wakasema no, tunahitaji watu wachache watu represent.
Ni watu wenye capacity.
Capacity ya kumtumikia Mungu. Basically ni watu wenye roho wa Mungu. Wakaomba Walawi peke yao ndo wa represent. Now hizo ni concept nzito kidogo, tutadili nayo huko mbele. Kwenye Waebrania 2, Hebrews 2:10 to 11. Tunaangalia kuoshwa kutakaswa. Tunakaa haya mawili kuhesabiwa haki tumemaliza nayo. Si ndio? Hivyo tumemaliza nayo kuhesabiwa haki. Yeah. Yeah. Nataka nikuulize kuhesabiwa haki ni nini? Nikasema kwa kweli quiz sijajipanga. Nataka kupata 1 ya 10. Kwa kuhesabiwa haki tumemalizana nayo. Kwa sababu pale ametaja lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki. Which is tumemalizana nayo na kuhesabiwa haki. We did a wonderful study na Yakobo akatuweka njia panda muda kutosha kabisa kabla ya kung'amua alikuwa anamaanisha nini. But we are dealing with haya maneno mawili, kutakaswa na kuoshwa. Si ndio? Si ndio? Yeah. Kwa twende kwa Waebrania kwa sababu Paulo hivi kwa nini Paulo mimi namtaja na Waebrania? Kwa sababu inaonekana yeye ndio mwandishi. Waebrania 2:10 na 11. Asema kwa mmefika Hebrews 2:10 to 11. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwako. This can only be Christ, si ndio? Akileta wana wengi waofikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Umeona, atakasaye na wanaotakaswa.
Kwa hapa kuna anayetakasa na wanaotakaswa. Ni kazi moja hiyo, ni kazi ya mtu mmoja. Anasema watoka kwa mmoja, maana yake anazungumzia Yesu kuchukua hali ya kibinadamu, ndio maana haoni haya kuita ndugu zake, si ndio? Sawa sawa. Lakini ni wakati gani Yesu amejifananisha na sisi? Cha kwanza alichukua mwili, sawa eh? Akafananishwa na ndugu zake, alafu akafa nafasi yao kama mwanadamu, though he was not fully human. Alafu yeye anayetakaswa na hao wanatakaswa watoka kwa mmoja. Angalia, kwa ajili hiyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Sasa ngoja nikupe short phrase ya maana ya watoka kwa mmoja, wanamaanisha yote ni zao la ufufuo, si ndio eh? Kwa sababu sisi kutakaswa ni tumeamini katika ufufuo wake, kwamba alikufa kama mwenye dhambi akafufuka asiye na hatia. It means he paid whatever is required for sin. Yet then sisi kwa kuamini katika ufufuo wake tunaitwa nini? Sisi tunaitwa wana wa Mungu kama yeye alivyo. Na hii kwenye Warumi ameeleza ya kwamba in fact mpaka kwenye Ufunuo 1 nafikiri ni 5 pale, anasema Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Actually neno mzaliwa wa kwanza unaona inafanana sana na neno mwana pekee, ina uhusiano. Mwana pekee mpaka mzaliwa wa kwanza ni zao la ufufuo, the only begotten to the firstborn. Neno firstborn ni neno la Kigiriki prototokos, P R O T O T O K O S, prototokos. Prototokos ni lugha rahisi leo ya kuita modo au prototype. Modo au prototype. Prototokos, P R O T O T O K O S, modo. Sasa wataalamu wa mainjinia wataniambia modo za magari ni nini. Nikifanya walipozindua simu gani ambayo imetoka current imezinduliwa? iPhone 15 imeshazinduliwa. Okay. iPhone 15 hiyo ni modo. Lakini hiyo waliokuwa wanaitumia pale mbele kuelezea, waliotengeneza ile ya kwanza, wewe huna. Nikakubali. Inawezekana iko mahali imewekwa kana kwamba ni representation ya hizi zingine zitakazotengenezwa. Kwa walipokubali sasa, hii ikaitwa modo, ile moja iliyotengenezwa ambayo zingine zitakazotengenezwa inatakiwa kufanana na hiyo, ile inaitwa nini? Prototokos. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Kwa hiyo ikitengenezwa simu ambayo inatumia dakika 10 kuchaji, prototokos. Sasa sisi kwa simu aina gani? Tuweke basi dakika 50. Kama fast charger. Alafu ikatengenezwa nyingine, kwenye hiyo line ya kutengeneza ikatokea ambayo inachaji kwa dakika 20. It actually sound like a good thing. But is it wanahitaji hiyo? Hiyo inahitaji kwa dakika 20. Ime misbehave. Kwa nini ime misbehave wakati inachaji kwa muda mfupi? Kwa sababu haifanani na nani? Na prototokos. Si ndio eh? Kwa Yesu katika ufufuo anaitwa nini? Firstborn. Neno firstborn pale sio, ni neno prototokos. The first from resurrection. Ndio maana tunafananishwa na Kristo mfufuka. Tunaonekana tumeshinda dhambi japokuwa hatukuwahi kupambana na dhambi. Kwa sababu tumefananishwa na nini? The firstborn. Tuko sawa eh? Kwa hiyo kwenye Warumi 8 anataja kitu hicho hicho kwenye Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 30 ambaye inazungumza mambo yale yale ya kuhesabiwa haki, kutukuzwa, kuoshwa, Lakini hajatumia maneno yote ambayo tumetumia kwenye Wakorintho wa kwanza 6:11. Kwenye Warumi 8 anasemaje? Roman 8:30 anasemaje? Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, wale aliowaita hao aliowahesabia nini? Haki. Inafanana kule kwenye 1:6 Korinto 6:11. Na wale aliohesabia haki akawatukuza. Nao hawa waliohesabiwa haki waliotukuzwa wametukuzwaje? Angalia mstari wa 29 inasemaje? Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Wafananishwe na mfano wa mwana wake ambaye amefanyika nini? Prototokos. Ambaye yeye, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza, akaita miongoni mwa ndugu wengi. Inafanana huu mstari afananishwe na ndugu zake, miongoni mwa ndugu wengi. Kwa actually in resurrection Jesus called us brothers. Ina maana anasema nilivyo ndivyo walivyo. Why? The same spirit that raised Jesus from the dead is now indwelling the believers. So akiniona anajiona, si ndio? Akikuona anajiona, kwa maana ya asili yetu. The same model multiplied. Iko sawa eh? Okay, kwa hiyo hii watu wengi wanakosea, wanasahau mapema sana. Na inabidi ukumbushwe kila mara. Kama Yesu ni mtakatifu sana, muamini anatakiwa aweje? Si ndio eh? Ndio maana tukitaka kujifunza kukua kwenye asili yetu, tunajitazama sisi au tunamtazama Yesu? Ndio maana kwenye Waefeso 4:11 mpaka 16 anatufundishaje? Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Line ya ukamilifu inaitwa nini? Ili kazi ya huduma itendeke. Tusiwe tena watoto wadogo, alafu asemaje? Tumfikie yeye katika mambo yote. Si ndio eh? Tufikie katika kimo, the stature of the measure of Christ. Si ndio eh? Kimo cha utimilifu wa nani? Kristo. Kwa hiyo if I'm looking at Christ, it means I'm looking at myself. Okay. Ninawaambia siku zote, lengo mojawapo la ukuaji wa kiroho ni nini? Ni kumfanania Kristo kwenye mwenendo wako. Lakini haianzi kwa kudownload mahali fulani. Kwanza alikupa asili yake alipokupa roho wake. So spiritual growth is to come into the standard of the likeness of Christ, which is that's the lifelong Christian living. Iko sawa mpaka hapo eh? Kwa Mungu eh? Yaani kurudia kama nilivyosema mwanzoni, inabidi ukasikize audio. Anasema cha kwanza Mungu alichofanya katika ufufuo wa Yesu Kristo ni kutupa yule roho aliyemfufua Kristo, au aliyeko ndani ya Kristo yuko ndani ya mwamini. Iko sawa? Iko sawa? Okay. Kwa ukuaji maana yake nini? Kumdhihirisha huyo Kristo aliyeko ndani yako. Kwa kama standard ni prototokos, ni kumtazama yule ambaye amekamilishwa katika vyote, ili tunapomuona tunajiona tulivyo, ili tudhihirishe namna tulivyo. Najua nimesema tofauti, lakini kitu kile kile. It's like you don't do so that you can become. You are, that's why you are doing. Yaani Mungu hajaanza kwanza na kusema ukijitahidi ndo, anasema yani dada wewe, ukianza kuzaa ndo utakuwa mwanamke. That hit so hard, eh? Au unaonaje jamani? Kipi kinaanza? Inaanza kuwa mwanamke ndo uzae, au unazaa unasema ya tulikuwa hatujajua kumbe ni mwanamke. Umeelewa maana yake? So angalia, unajua, ngoja niwaambie. Nilikuwa naongea na jana na darasa la Jumatano. Unajua hizi physicality zinatufundisha how God work kabisa. Mungu anamuumba mwanamke kabla hajabeba mtoto. Ndani ya mwanamke kuna capacity ya kubeba mtoto.
Okay, mwanamke anaweza kaamua asibebe mtoto. Anasisi kuwa mwanamke. Umeelewa maana yake? Kwa Mungu principle yake nini? Make identity with the capacity before the ile capacity iwe displayed. Kwa ngoja niwaambie, Mungu anatufanya kuwa wenye haki kabla hatujafanya tendo lolote la haki. Afanya katika Kristo. Mungu anatuita watakatifu kabla haujadhihirisha chochote kinachoonyesha kwamba wewe ni mtakatifu. Umeelewa? Umeelewa? Kwa he start with identity first. He changes the nature first. He gives the spirit first. Ndio maana concept ya roho kukuacha ukikosea hai make sense. Kwa sababu gani? That's the one, a helper. Now, if a helper has to be strong to help. Sasa kila mara ukichemka, helper anakimbia. Shabash. What is that? Hata sijui maana ya shabash. Kwa sababu ya dictionary. Imagine, helper is running every time we make a mistake. Joto limezidi. Haya maneno mazito sana. Imagine msaidizi aliyetumwa akusaidie. Unajua hawezi kuvumilia anayemsaidia. Sasa unajua concept ya tulionayo juu ya Mungu inachekesha. Hasa kwenye utatu yuko hivi. Baba ni yule ukizingua, anakuzingua. Ndio anaitwa Mungu wa Agano la Kale. Ukileta shida, yani ni kama mama asema ukinizingua na mimi nakuzingua, kama mama yetu. Alafu Yesu ndio yule mpole ambaye yupo anakaa na wenye dhambi anawasaidia, si ndio? Yeye hana shida. Ila Roho Mtakatifu bora hata Yesu ni yule muoga, na picha yake tunaona ya hua. Ukizingua atasema huya shwa shwa shwa. So Wakristo wana Mungu wa utatu ambaye hawafanani. Yaani mwingine ni vagi, ukizingua anakuzingua, fire fire. Alafu mwana ndio yule ambaye wamekataa kuingia Samaria, usiite moto. Alafu sasa kuna roho sasa. Roho ni yule ambaye nini? Yaani ndio yule hapa anauguaga tu. Akichoka sema, wow, umechemsha. Bye. Alafu sema roho shuka basi, sasa nishuke. Sawa. If watu wakishindwa kuelezeaga utatu wanaangukia pua sana. Wanakuwa na miungu mitatu isiyofanana. Well, tutaeleza kwenye True Nature of God. Sawa eh? Nimefungua Pandora box nyingine. So, tuko wapi?
Ulikuwa unaelezea kuhusu lengo la ukuaji wa kiroho.
Yes. So now Mungu he makes us as new creation before we do any new thing. Sijui kama unaelewa eh? Kwa hiyo anakuhesabia haki, anakuita mwenye haki kabla hujatenda tendo lolote la haki. Anakuita mtakatifu kabla hujadisplay chochote kinachofanana na utakatifu. Ndio maana Yesu alisemaje? Aliwaambia Mafarisayo, sijui kama walielewa, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Kwa it become with the tree becoming good before it bear good fruit. Tulikubaliana kwenye uhesabu wake. Does God expect us to have good fruit? Yes. Does good fruit make us good? No. Do we expect? So what will God start with? Make this one good. And then goodness is the capacity to produce what is good. Shida ya watu wengi, hata tunapoenda kwenye mikutano ya Injili, tunawaambia wenye dhambi waache dhambi waje kwa Yesu. Yaani unamwambia mtu oga kwanza ndo uje bafuni. Hata hivyo najaelewa hiyo.
Naelewa, kwa nini sielewi?
Kwa hiyo unamwambia mtu ajitakase ili aje kwa mtakatifu. Kwa hiyo ni sana kumwambia mtu oga kwanza ndio uje bafuni. Nilikuwa naangalia video moja juzi ya mtu mmoja anamwambia mtu, sema hey Bwana Yesu, hey Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Sasa kwanza anajua hizo zote anazo. Anasema kuanzia leo, kuanzia leo. Anatoa ahadi wakati ajua hata ana capacity gani. Ninaacha dhambi zangu zote, ninaacha dhambi zangu zote. Anasema ninaacha kunywa, naacha sigara, naacha sigara. Akachemsha akamwambia naacha bangi, akasema Siwezi kuacha bangi. Sema mimi ni mwanajeshi, nitapunguza, lakini kuacha siachi. Akasema futa jina langu. Akasema futa jina langu? Yaani jina langu lifutwe, ana mind. Sema, you know, if you preach the gospel, people will accept bila hata kuwapa maneno ya kusema. Watasema wow, kumbe he died for me. It's just by believing. He will transform my life. Nitaacha haya, ataniwezesha kuacha haya, ataniwezesha kuacha haya. Lakini Mungu hawezi kuambia acha kwanza uje. Ndio maana kama umesoma kwenye vitabu vinne vya Injili, hakuna kahaba yeyote aliyemwambia acha ukahaba ndio unifuate. Alikuja, wanatambulika kabisa, Yesu angejua huyu mwanamke, angejua huyu mwanamke, lakini anaambia he forgave them before they did anything. In fact, hakuna hata kahaba mmoja aliyemwomba Yesu msamaha kwenye Biblia. Unajua hiyo? Wote walikuja akaambieje? Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sema, mimi yeah, umesamehewa dhambi zako. No, hata mimi sikuhukumu. Kwa hukumu sio kazi ya Mungu. Jesus portrayed that. Enenda, usitende dhambi tena. Unaona? Lakini cha kwanza sikuhukumu. Kwa anakuondolea hukumu and he give you a capacity. Kumbuka kwenye Warumi 5:5 tulisemaje? Roho anasema tumaini halitayarishi kwa kuwa pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo Roho tuliyepewa sisi. Kwa the Spirit of God in us is God capacity to love, which is in love is where we see those characteristics: utu wema, fadhili, uaminifu. So Mungu ana deposit capacity kabla ya kumwambia do. Kwa Mungu sio, Mungu hawezi kudai kitu ambacho hawezi kufanya. Na hawezi kuambia fanya kabla hajafanya. Ni sawa na kusema gari umeweka uwezo wake wa kuendeshwa ni spidi 120, alafu unaitaka kwenye dashboard ukaandika 240. Practically kama hizo piston na hiyo engine na hizo nani na uwezo wa kuchoma mafuta inakimbia kilomita 120 maximum. Hata dashboard ukiweka 2040 kilomita per hour itatembea, itafika kilomita hizo 2000 kwa sababu dashboard inasoma. So he doesn't tell us to do what we are not capable to do. He supplies the capacity which is the Spirit of God in us. Kwa kama mwamini hapendi, when a believer does not love, he is not lacking love, he is not walking in love. Kama mwamini hapendi, hajakosa upendo, haenendi katika nini? Upendo. Na maana upendo unaitwa nini? Mwenendo. Kwa hiyo spiritual growth means I grow in love. Si sawa eh? Ni sawa? Aha. Kwa hiyo tumesha tuenda kwenye utakaso. Tumesema atakasae ni nani? Ni Mungu. Wanaotakaswa ni nani? Ni wanadamu, sisi. Angalia kwenye Waebrania 10:10. Hebrew 10:10. Anasema katika mapenzi hayo, juu inazungumza kutolewa kwa Yesu Kristo, ambayo inaitwa mapenzi ya Mungu yao katika kutolewa kwa mwili wa Kristo na sio kutolewa kwa wanyama. Anasema katika mapenzi hayo, yaani ya kutolewa kwa mwili wa Kristo mara moja, mmepata utakaso. Mwandishi anasema mmepata utakaso. Paulo ananifuata sana. Naomba niache. Mmepata. Umejua maana mmepata utakaso. Alafu akaweka kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara ngapi? Mara moja tu. Kwa Yesu hafi kila siku. Alikufa mara hii moja. Katika mauti yake na ufufuo wake kuna nini? Utakaso. Utakaso ambao tunauchukua utakaso mara ngapi? Hiyo ni swali lingine. Yesu alikufa mara moja. Utakaso wenyewe unachukua kila siku asubuhi, Baba, naomba unitakase leo, mimi ni mwenye dhambi sana. Asubuhi, mchana, Baba, nitakase tena leo. Jioni. Masaa ya utakaso. Maombi ya kujitakasa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia alikuwa maombi ya wiki ya kujitakasa. Sema okay, ukitoka umejitakasa, taenda tena kwa wiki nyingine kujitakasa. Unatumia nini? Natumia damu ya Yesu. Ipi? Asema mstari wa 10, 12 nasemaje? Lakini huyu Yesu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu ngapi? Moja idumuyo hata milele. Kwa dhabihu ya Yesu inadumu muda gani? Milele. Maana yake ndio maana hafi kila siku, hafi kila mwaka. Alafu asemaje? Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Actually anasema Yesu ameketi. Alikuwa anafananisha na dhabihu za wanyama. Ukisoma kuanzia mstari wa 11, wote tusome 11 kama utaipata. Kwenye Waebrania 10:11. Anasemaje? Anasemaje? Na kila kuhani husimama. Hawa ni kuhani ambao walikuwa wanatoa kondoo. Lakini Yesu ameketi. Muona kusimama eh? Na kuketi. Aliyeketi amemaliza kazi. Aliyesimama shughuli bado inaendelea. Kwa nini? Dhabihu inayotolewa kwenye Agano la Kale au kwa wanyama ilikuwa haina capacity ya kuondoa dhambi. Kwa hiyo nikija mwaka huu nitakuja tena mwakani na kondoo nitamleta mwingine. Lakini katika utoaji wa mwili wa Yesu Kristo imetolewa dhabihu moja, angalia quality, dhabihu moja idumuyo hata milele. Let me use a normal language ya supplies tunaponunua. Tukisema haina expired date, ni sawa? Ni sawa? Kwa damu ya Yesu ikinitakasa leo, kesho nabaki nimetakaswa au ina expire? Inadumu hata milele, idumuyo hata milele. Maana yake this one kwanza haina expire date na it doesn't lose value. That's hallelujah moment. Maana imagine ungekuwa kila mwaka unapeleka kondoo wako, jamani, mimi ni mwenye dhambi, jamani, nimetoa kondoo mwingine. Lakini alitolewa Yesu mara moja, dhabihu moja idumuyo hata milele. Alafu amefanya nini? Ameketi. Angalia, okay. Kwa hiyo tunategemea hii dhabihu i perfect, kwa sababu ile ya wanyama ilikuwa ina perfect lakini annually. Twende kuanzia mstari wa kwanza. Some haraka alafu tuje 14. Lakini tusite 14. Hebrews hiyo 10. Mstari wa kwanza mpaka 14. Lakini nataka tuone baadhi ya vitu hapa. Anasemaje? Soma Kiingereza Kiswahili. Okay, hivyo nasoma Kiingereza peke yake. Okay, anasemaje? Basi Torati, the law, kwa kuwa ni kivuli. Ukisema kivuli maana yake something ambayo inahitaji kuwa described. Inaelezea kitu kingine. Anasema kwa kuwa Torati, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe. Hiyo sio reality ya mambo hayo. Anasema kwa dhabihu zile zile walizotoa kila mwaka daima. Inatolewa kila mwaka daima. Maana yake ongoing activities. Haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Hawa wakaribiao ni watu wanaokuja kuabudu kwenye temple. Sawa eh? Ametaja huku mbele. Amesemaje mstari wa pili? Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo ndio wakaribiao eh? Waabuduo wakiisha kusafishwa mara ngapi? Mara moja. Wasingejiona tena kuwa na dhambi. Maana yake kama ilikuwa inawasafisha na wajioni wenye dhambi, walitakiwa wasije tena. Kwa practically, kama mtu anajiona mwenye dhambi, maana yake haamini katika dhabihu ya Yesu Kristo. Sababu kwenye dhabihu ya nyama ulikuwa huwezi kutakaswa juu yake, kwa sababu hiyo ilikuwa ni figurative of what Christ will do. Lakini hizi kwa sababu ni teaching aid, huwezi kukaa kwenye teaching aid like a reality. Ngoja niseme vizuri. Mtoto wako akienda shule akafundishwa A for apple, B for ball, alafu akaja akasema, "Mom, I know apples today." Okay. Intention ya mwalimu kusema A for apple ni ile ajue apple au ajue A. A. Akijua A akaacha kujua, akijua ball nini apple asipojua A, maana yake nini? Sema hajapata somo. Kwa hiyo let me use sasa. Kwa hiyo hema, mambo ya sadaka hizi ni nini? Ni apple. Lakini A ni Kristo. Si ndio eh? Si ndio? Zamani sisi tulikuwa tuna namna yetu, siku hizi watoto ndo wame advance. Tulikuwa tunasema hivi, hii ndio A, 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 A. Ina mkia mfupi, A, A, A. Nimejifunza juu ya mkia mfupi.
Mama anaweza akaweka mikono kwenye mafuta, akatiza kidogo, akala kibao. Mama siku hizi wapigi sana kama mama zetu. Ukasikia pa pa, wewe mjinga sana. Umeenda kujifunza? Ah. Sasa hii ndio e e e e iko kama kata. E, e. Mama, nimejifunza kata. Sasa siko hapa tunaweka chungu kila siku. Siko hapa tunapeleka mtoni. Hapa nimejifunza kata. Lengo kata ni kitu tunachokijua. Lakini natumia kata kujifunza nini? E. Hii ndio iko kama ina kofia kichwani. Hebu najua hizo vitu. Hii ndio o o o iko kama yai.
Kuimbia wimbo wote kama ulivyo.
Tunajifunza yai. Tulikuwa tunafuga kuku. We understand mayai ni round. Kwa yai sio yai, hatujifunzi, hatutaji yai kama yai. Yai ilikutufundisha juu ya o. Ili kila mwaka o ni kitu kipya. Hii o ni nini? Kwa nawaza yai, mnachora. Umeelewa sasa eh? Umeelewa na hiyo na nyie? Aha. Kwa mkifundishwa o, muelewe o, msibaki na yai. Ndio maana nawaambiaga watu wanaojifunza parables of Jesus wanachemka sana. Unatumia mfano wa talanta, talents aliyofundisha Yesu. The parable of talents, kufundishia uchumi. Inafikiri Wayahudi walikuwa wanajua uchumi? Walikuwa wanajua. Kwa hiyo ni nini? Ndo egg. Ina represent nini? I'm using egg to teach about O. Kwa Yesu alitumia hizo mifano ya talents. Mwanamke aliyepoteza shilingi, si ndio eh? Ndugu wawili, sijui kaka mkubwa na kaka mdogo. Those are parables to teach about some things that are spiritual or in the kingdom of God. Kwa hiyo ukibaki na shilingi, unajua bwana, investment, unatakiwa utoe mitaji kwa watu wakurudishie faida. Yesu alifundisha hivyo? Yesu hajafundisha hivyo. Amekuta ikifundishwa, akatumia wanachojua kufundisha wasichokijua, ambao ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umefanana na. Then he used that to teach about the kingdom of God. Shida yetu ni kwamba tunabaki na nini? Na talanta. Badala ya kubaki na nini? Na shule. Si ndio eh? Sawa. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni style ya Musa pia. Style ya Musa, the same style. Muda umefika kuondoka eh? Aha. Yeah. Tutaendelea na wiki ijayo na wanaotakasa. Kwa hiyo tumalizie tu hapa. Kwa hiyo tukisoma kwa haraka sasa kama ilivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Aha. Kwa hiyo ngoja niwachekeshe kidogo. Watanzania Wakristo wengi wanakumbuka dhambi kila kwenye majira ya saa, na wanajiona wenye dhambi kila kwenye baada ya muda. Wayahudi ni baada ya mwaka. Wale wanaosema wamemwamini Kristo wanajiona wenye dhambi kila mwaka, kila siku. Hata wakilala wanasema Mungu najitakasa, mimi ni mwenye dhambi. Wakiamka asubuhi wanajitakasa, sijui walitenda dhambi usiku gani. This means dhabihu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kumkamilisha aliyeiamini mara moja. Kwa hiyo sio heshima kumwambia Mungu mimi ni mwenye dhambi. Sio heshima. You're actually saying mimi dhabihu iliyonitakasa sio ya Yesu. Lakini naonekana kama ni unyenyekevu eh? Baba, tazama mimi ni mdudu tu. Mimi ni si kitu mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi sana. Inaonekana kama vile umenyenyekea sana, kumbe kiburi kimesimama. Because kiburi chako ni nini? You are not recognizing the value of the sacrifice of Jesus. How long does it cleanse? Si ndio eh? Hiyo ndio kinachosumbua kwenye akili za watu wengi. Now, kama kwenye kondoo, Wayahudi wenyewe walikuwa wanajiamini ya kwamba I'm not a sinner for a year. What about the Christ? Umeelewa maana yake? For a year. Lakini practically Wakristo wanajitakasa kila siku asubuhi, wanajiona wenye dhambi. Usijiamini sana mpendwa, usijiamini sana. Sawa, muamini Yesu basi. Angalia anachosema hapa. For it, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, this is Jesus now, asema dhabihu natolewa hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa, sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Hizi zifanyeje? Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niwafanye mapenzi yako Mungu. Angalia mstari wa 8. Hapo juu asemapo dhabihu na toleo na Na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi kuzitaka wala kupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Anasema ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Kwa mapenzi ya Mungu yako kwenye nini? Kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Anasemaje? Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Alafu anasemaje? Katika mapenzi hayo ya kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo, mmepata. Sema mmepata. Kiingereza kinasema we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Soma Kiingereza, once for all, mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Umeona eh? Zile zile mara nyingi. Lakini ya Yesu Kristo haiwezi kuwa inatolewa mara nyingi. 12 anasemaje? Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Angalia, tangu hapo akingojea adui zake kuwekwa chini ya miguu yake. Hii actually ni preaching the gospel. Angalia 14. Tutaichambua huko mbele. 14 anasemaje? Maana kwa toleo moja amefanya nini? Amewakamilisha hata muda gani? Mwaka mmoja, miezi miwili, hata muda gani? Hata milele hao wanaotakaswa. So those who were sanctified in the law using animal, they could feel safe annually. Okay? Hawa wanaotakaswa kwa dhabihu ya Yesu Kristo wanakuwa perfected forever. This is my Bible, that's your Bible. Ya kwako imesemaje? Mstari wa 14.
For by one sacrifice he has made perfect forever those who are being made holy.
Kwa holy. Umeona holy pale? Sawa. Kwa being made holy ndo sanctified hapa. Ni nini? Mwamini anatakaswa kila siku au anatakaswa mara moja? Mara moja. Alafu inakaa muda gani? Okay. Iki expire inatuambia what are you talking about? It can't be of Christ. Sawa eh? Sawa. Naomba nimalizie hapa. Kwa hiyo wote, ngoja niiweke na mimi huko. Wote tuliotakaswa na Yesu tunatakaswa mara moja, hatutakaswi kila siku, hatutakaswi kila mwaka, hatutakaswi baada ya miaka 10. Si ndio? Kwa sababu dhabihu inayotolewa inayo capacity ya kutakasa milele. Sawa? Sawa. Tutaendelea wiki ijayo kwenye eneo la utakaso. Tutaweza kumshukuru Mungu. Maswali tutaweka wiki ijayo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nafasi uliotupa tena kuangalia juu ya kuoshwa na kutakaswa kwetu katika Kristo. Tunaomba na kupokea kwamba tunaendelea kujengwa katika ufahamu wetu wa kufahamu hayo tunayoyasikia. Pengine kwenye akili zetu inakuwa heavy kwa sababu tunayasikia mara nyingine ni kwa mara ya kwanza au zinaweza make sense kwenye akili zetu, lakini kwa sababu ya uhalisia wa utendaji wako tunapokea ufunuo wa neno lako na kujengwa na kuimarishwa katika jina la Yesu. Amen. Umebarikiwa sana. Tutaonana Alhamisi ijayo.
Hai, naamini umekuwa na darasa bora kabisa kuwahi kutokea season hii kwenye episode hii njema. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane tena wiki ijayo. Barikiwa.